Siku ya leo Jumatano, China imesitisha usafirishaji wa mchanga wa asili kwenda Taiwan na kusitisha uagizaji wa matunda na bidhaa za samaki kutoka kisiwa kinachojitawala, wakati spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi alipotembelea Taiwan katika safari iliyopingwa vikali na Beijing. Pelosi aliwasili na ujumbe wa bunge katika ziara ambayo haikutangazwa mapema jana Jumanne, akikaidi maonyo ya mara kwa mara ya China katika kile alichosema Marekani inajitolea kwa demokrasia ya Taiwan. Katika maelezo ya onyo kabla ya ziara ya Pelosi, forodha ya China ilisitisha uagizaji kutoka kwa wauzaji 35 wa bidhaa za biskuti na keki kutoka Taiwan tangu Jumatatu. Kuhusu vikwazo kwenye mchanga wa asili, Wizara ya Biashara ya China ilisema usafirishaji wa mchanga wa asili unaotumika sana kwa ujenzi na saruji kwenda Taiwan umesitishwa kuanzia leo. Hatua hiyo ilitokana na sheria na kanuni, wizara ilisema bila kufafanua. Hapo awali mnamo Machi 2007, China ilisitisha usafirishaji wa mchanga wa asili kwenda Taiwan kutokana na wasiwasi wa mazingira. Marufuku hiyo ilidumu kwa muda wa mwaka mmoja tu. Kulingana na takwimu rasmi za China, zaidi ya 90% ya mchanga wa asili wa Taiwan ulitoka China mnamo mwaka 2007. Kuhusu vikwazo kwenye matunda na samaki, China pia ilisitisha uagizaji wa matunda jamii ya machungwa na samaki waliogandishwa kutoka Taiwan.